Ndugu zangu, ni kwamba unapochukua maamuzi ni lazima uangalie na matokeo yake. Watu wengi sana wanakosea kuchukua maamuzi sana, na maamuzi mengi sana tunayochukua, tunachukua kipindi bado tuna kisirani. Lakini ndugu yangu, unapochukua maamuzi na umekasirika, huwa si maamuzi sahihi sana, na matokeo yake huwa inaonekana kesho na huwa sio mazuri kabisa. Nataka nikwambie ndugu yangu ni kwamba hatua yote wala chochote kile unachokifanya leo, matokeo yake hauwezi kuyaona pale pale, lakini matokeo yake utayaona kesho. Na ukija kwenye swala la maamuzi, ndugu yangu, unavyotaka kuamua jambo lako, sio jambo la kukurupuka kabisa. Inatakiwa ukae chini ufikirie sana, maana kuna vitu vingine ukivichukulia maamuzi mabaya na matokeo yake huwa yanatokea mara mingi kuwa mabaya. Na tena unapochukua maamuzi yako na unasema kwamba sijali, sitaki kujua, hizo sio kauli kabisa ambayo mtu anaweza akazitumia kipindi unachukua maamuzi. Na nataka nikwambie kwamba maamuzi unayochukua leo kama hayawezi kukuaffect wewe, yanaweza kuaffect hata watoto wala mtu mwingine ambaye yuko karibu yako. Angalia sana unapochukua maamuzi ndugu yangu, usiwe mtu unaochukua kila wakati maamuzi na una kisirani, maana kisirani kila siku huwa tunasema kwamba huwa ni hali ambayo inakujaga na inapita, lakini yale yanayotoka katika mdomo wako na kipindi unayachukua umekasirika huwa yanabaki milele. Na muda ndio huu ndugu yangu, unapotaka kuchukua maamuzi ya kitu fulani, fikiria kwanza kabla ya kutenda. Na kama unaamini kwamba utachukua muda wa kufikiria kabla haujatoa maamuzi yoyote, weka maoni yako hapo ili tuweze kujua hali gani inatakiwa wewe unachukua maamuzi, ili usije kuingia katika ule mtego ambao huo mtego unaweza ukaathiri hata familia yako na hata kizazi kingine kinachokuja. Asante sana na Mungu hata na kutubariki wote. Amena.